Bibi na mabwana, karibuni tena RABAONE TV, na siku ya leo tunaenda kutengeneza sabuni ya mchele. Na kama kawaida au kama tunavyojua kwamba mchele au wali, sana sana tuongelee mchele, ni kwamba ni kitu ambacho kinasaidia sana kwenye ngozi, sawa? Hasa ngozi za wakina dada ambao ni wanahitaji mambo ya urembo au watu ambao wanafanya mambo ya urembo, najua wanafahamu kitu kama hichi, labda kutengeneza scrub. Ni mchele, ukitengeneza scrub ya mchele ni scrub nzuri sana na inafaa kwenye uondoaji wa chunusi, vipele vipele kwenye ngozi na kuacha ngozi kuwa ikiwa nyororo na laini. Mchele unafaa sana. Na leo tunaenda kutengeneza sabuni ya mchele. Kama watu wengi wameuliza swali hili na nimeona nije nionyeshe moja kwa moja kutengeneza sabuni ya mchele. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa RABAONE TV, basi nitakuomba subscribe chini hapo. Tuendelee kuwepo hapo RABAONE TV. Na kama kawaida ingredients au mali ghafi tulizonazo ni kwamba tuna mafuta, sawa? Tuna mafuta, tuna solution, tuna mchele wenyewe, tuna mold na tuna kitu cha kukorogea. So kitu cha kwanza kinachohitajika ni nini? Tunahitaji kwanza, huu unakuwa ni mchele, sawa? Mchele unauweka jikoni, niseme kwamba unauchemsha, sawa? Usipike. Nikiongea kuchemsha nadhani nitakuwa nimeeleweka kwamba kuchemsha ni kuweka jikoni ndani ya dakika kadhaa. Unaweza ukaweka dakika 10 na ukawa umeepua. Yaani inamaanisha kwamba mchele ule usiwive hatua ya kuliwa, sawa? Usiwive hatua ya kuliwa. Unaweza ukapika tu kama hata bokoboko, ukalipika ile boko ili upate mchele, ili kile kiini cha mchele kifanye nini? Kiwe kime, yani kiwive kidogo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba usiuivishe wali wako, uweke tu jikoni ndani ya dakika kadhaa. Unaweza ukaweka dakika 10, dakika 8, dakika 5, inategemeana na moto unaotumia. So kwa hiyo ukishauchemsha mchele ule, kinachofuata ni wewe uje usage huu mchele. Nikiongea unaweza ukausaga kwa kutumia blender au hata kwa kutumia mkono, ukawa unaweka maji afu unakuwa unatumia mkono kusaga huu mchele. So hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ya kuanza nayo ya kuandaa nini? Ya kuandaa huu mchele. So twende tukaangalia jinsi ya kuandaa mchele huu hapa. So baada ya kusaga mchele wangu au kuponda ponda unakuwa kama hivi. Lakini ukiponda kwa mkono, sawa, ukiponda kwa kutumia mkono haupati nini? Haupati uji mzuri kabisa tunaohitaji. Lakini kama umeponda kwa kutumia mixer au kwa kutumia blender, kidogo inakupa uji mzito na mji ambao ni mlaini zaidi, tofauti na hii ya kusaga. Kwa nini? Na kusaga kwa mkono, lakini sio mbaya. So mchele wetu au wali wetu ndio huu hapo, umeshakuwa tayari. Unaweza ukawa kwenye hali kama hiyo, ila nitawashaurini sana mtumie mixer au blender kufanya nini, kusaga hiyo hapo. Mimi nimetengeneza kwa kutumia mkono, lakini wewe lazima uboreshe zaidi. So mtu unaweza ukajiuliza, huu ni wali, sawa, na kama ni wali hauwezi kuhimili mikiki, labda unaweza kukaa siku mbili, siku ya tatu lazima utachacha wali, sawa? Sasa tunafanyeje ili wali usichache kwenye sabuni? Lazima tuwe na preservative, sawa, au ya vitunzia nini? Vitunzia huu wali usiharibike au huu wali usiharibu sabuni, sawa. Lazima tuwe na preservative au tuwe na vitunzia nini? Vitunzia hii hapa ipate kudumu. Sasa kitu tutapata nini ambacho cha kutunzia wali? Kitu muhimu cha kutunzia wali ni solution ambayo tulionayo. Hii ni caustic solution, sawa? Hii ndo itatunzia wali, lakini lazima isaidiane na kitu kingine. Kitu gani? Lazima isaidiane na ndimu au limao, sawa? Limao pia ni vitamini C. Kwa hiyo ikiwepo humu pia itasaidia. Kwa hiyo ikiwepo humu pia itasaidia na itakuwa kwanza itakuwa preservative, kisha kitu tena itakuwa nini? Itakuwa ni kitunzia nini? Ni vitamini C, sorry.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, lazima tuwe nacho. Nini? Ndimu. Sawa? Pia lazima tuwe na nini? Lazima tuwe na kama utahitaji lakini au kama utapata lazima uwe na vitamini E. Kwa sababu gani? Hii hapa huu tuongelee kwamba huu wali au mchele unang'arisha huu. Nadhani watu wengi wanafahamu. Huu mchele unang'arisha, sawa? Kwa hiyo lazima tu boost huu mchele na vitu gani? Lazima tuiboost na ndimu na tuiboost na vitamini C. Kwa hiyo kama utapata vitamini C pia ni muhimu kuweka humu ndani ili hata anayetumia sabuni yako awe na muonekano ambao ni mzuri kabisa. So, tuende tukatengeneze sabuni sasa. Kama kawaida yetu, mafuta yetu ndiyo kama hayo, na tunachukua nini? Tunachukua solution yetu tunaweka kwenye mafuta yetu. Sawa? Kinachofuata hapo ni kukoroga. Kinachofuata ni kukoroga sasa nini? Kukoroga sabuni yetu. Na kama nilivyokuambia ni kwamba ukipata vitamini C ni vyema zaidi sana. Ukipata vitamini C itakuwa bomba bomba au itakuwa vizuri sana ukipata vitamini C. So mwingine anaweza akauliza kwa nini sikuona kuweka perfume? Mimi si sabuni siweki perfume. Sawa? Hii sabuni siweki perfume, lakini wewe hakikisha umeweka perfume ili kuvutia wateja wako au kuvutia wewe mwenyewe unapooga iwe inatoa kidogo na iwe inatoa harufu ambayo ni inavutia zaidi. So lakini mimi leo hii sitoweka nini? Sitoweka perfume. Pia hapa sina ndimu na pia sina vitamini C. Lakini nakwambia hivi kwa sababu gani? Wewe utakapotengeneza nyumbani kwako huko, utakapotengeneza za wateja wako, uwawekee hivi vitu vyote. Ni muhimu zaidi wateja wako wapate ile wapate nani kitu ambacho watakipenda na utasababisha warudi tena na tena kuja kufanya nini, kuhudumiwa na wewe. Sawa? Kwa hiyo nitakuomba sana uweke nini? Uweke vitamini C. Mimi mdomo wangu unaongea lakini kazi ninaifanya hapa. Kwa hiyo sasa ni wewe. Aidha sikio lako leo linasikiliza na macho yako yanaangalia kinachofanyika hapa. Vyote viwili unavyo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. So nadhani hali hapa uji wetu unauona uji wetu ulivyo, umeshakuwa vizuri. Kwa hiyo ni muda sasa mwafaka wa kuweka vitu vyetu vyote ambavyo tutakavyokuwa navyo. Lakini kama nilivyokuambia, kitu cha mwisho kabisa cha kuweka kwenye hizi sabuni tunazotengeneza labda za tiba, za ngozi, za urembo, kitu cha mwisho kabisa kuweka ni perfume. Perfume ndio kitu cha mwisho kuweka. Kwa hiyo hapa tunachoenda kuweka nini? Kama una vitamini C, una ndimu yako ile, unaanza kwanza kuweka nini? Unaanza kwanza kuweka mchele wako. Sawa eh? Jamani please, nitaomba sana mtafute kitu cha kusagia mchele, kitu cha kusagia wali, sorry. Huu umeshakuwa wali tayari, japo hauwezi kuliwa, maana ukiliwa hapa lazima ukute una ubichi ubichi, lakini tayari umeshakuwa wali. Kwa hiyo tuhakikishe tumetafuta blender nzuri ya kusagia huu wali ili upate uji mzuri ambao utakuwa na manini na mabuda. Kwa hiyo baada ya hapo unachanganya mchele wako na nini? Na uji wako wa sabuni. Sawa eh? Unachanganya mchele wako na uji wako wa sabuni. Mixer, kama una mixer hapo unakorogea kwa kutumia mixer, ni inarahisisha zaidi. Kwanza kwa sababu gani? Mixer yenyewe inachanganya, sorry. Mixer inachanganya na mixer pia inasaga. Mixer inachanganya na mixer inasaga pia. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Lakini kama utakuwa unatumia kitu kama hichi ninachotumia mimi au mwiko, hakikisha tu umeweka tu spidi ambayo ni spidi kali, au unaongeza spidi ya kuchanganya mchanganyiko wako. Kwa hiyo nikwambie kwamba hii hapa preservative ambayo sisi tunaiweka humu itakao tusaidia sisi humu ni solution, lakini lazima isaidiwe na nini? Lazima isaidiwe na ndimu.
Pia lazima vitamini E kama utapata lazima uweke ili kukupa muonekano mzuri au kuendelea kung'arisha ngozi yako au ngozi iwe na muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo lazima uipate vitu vyote hivyo ninavyoviongelea hapa. So hakikisha kila unapoweka kila kitu unachoweka unakoroga, kila kitu unachoweka unakoroga, kila kitu unachoweka unakoroga, kila kitu unachoweka unakoroga. Jamani, hapa tunatengeneza sabuni ya mchele na hii ni 100% kwa kuwa tumeona kitu tulichoweka tumeweka ni mchele kabisa, wali kabisa kabisa ambao unaweza ukaliwa. Kwa hiyo hichi tunakitengeneza. Nataka nitoe niwe natoa ujuzi hivi kwa mtu yeyote anayehitaji, maana najua urembo huko mtaani ndio habari ya mjini. Kwa hiyo ukiwa na kitu kama hichi unakitengeneza tu nyumbani kwako kitakusaidia zaidi, aidha kwa wewe mwenyewe binafsi kutumia au kwa kuuza kwa wateja wako ukaingiza kipato. Sawa, eh? Kwa kuuza ukaingiza kipato au ukawa unatumia mwenyewe kwenye masuala yako ya urembo, kwenye ngozi yako binafsi au ya ndugu zako na jamaa zako wa karibu, hivyo yani. Wewe mwenyewe utaona mkorogo wako utakuongoza hapo, umeshakuwa mzito wa kuweka kwenye mold au niendelee kuchanganya. Kwa hiyo hiyo wewe utaona wewe mwenyewe binafsi yako. Siwezi nikakwambia kwamba utumie dakika ngapi, hapana, lakini binafsi yako utaona tu na mwenyewe utasema basi hapa mchanganyiko wangu mimi uko tayari kuweka kwenye mold, au mchanganyiko wangu mimi unahitaji kitu fulani. Sabuni ya nini? Ya mchele. So na kwa kuwa mafunzo ni mengi, kuna wengine wanakuambia unaweka kwenye friji, unaweka sijui kwenye nini, lakini sasa sisi tunatengeneza sabuni ya kuuza ambayo unaweza ukaitengeneza wewe na ukaiweka ndani kwako ukaiuza. Sasa hiyo ya friji nitaiuzaje mimi? Au mtu akitaka akihitaji ninaenda kumtolea kwenye friji na mpelekea. Je, lakini ambaye ananunua kama hana friji inakuwaje? Kwa hiyo lazima tutengeneze kitu ambacho ni cha yani kinaweza kikakaa sehemu yoyote ile na kikafanya kazi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Na hii ni sabuni ya urembo kabisa. Makorokoro mengine unaweza ukajaza tu, makorokoro mengine unaweza ukajaza aidha sijui nini, sijui aloe vera, sijui unga wa nini, sijui karoti, sijui glycerin, sijui nini. Yaani vitu vyote unaweza ukajaza, haina shida yoyote. Sawa, mimi nimekuelekeza tu jinsi ya kuchanganya mchele wako na sabuni yako. Sawa, eh? Mengine unaweza ukaongeza huko mwenyewe binafsi yako kwa yale unayoyajua wewe, na ukitaka pia sabuni ing'arishe, hayo yote pia unaweza ukafanya wewe, lakini hakikisha iwe na ndimu, iwe na vitamini E kama utavipata, au malighafi mengine ya kung'arisha ya, kama unayo unaweka pia ni muhimu, unaweza ukaweka, lakini sio muhimu sana kwa wale ambao hawahitaji. Kama unahitaji ni muhimu, lakini kama uhitaji basi sio lazima uwe navyo. Sawa, eh? Nadhani hadi hapa mimi mwenyewe binafsi yangu naona hadi hapa hivi tayari uji wangu umenipa kwamba naweza nikaweka kwenye nini? Naweza nikaweka sasa kwenye mold. Kwa hiyo hapa inabaki shughuli ya wewe kujaza kwenye mold zako.
So hadi hapo tunakuwa tumemaliza kazi kabisa ya uzalishaji wa sabuni yetu ya nini, ya mchele. Kwa hiyo baada ya masaa 24 au masaa 12 au masaa 18, huu mzigo wetu utakuwa upo tayari. Kwa hiyo tukutane baadaye tuje tuone jinsi sabuni yetu itakavyoonekana au muonekano wa sabuni yetu utakuwaje. Hii ni Rabaone TV, usikose kusubscribe kama ni mara ya kwanza kufika. Pia kama uko hapo unaweza kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki na kualika wengine tuwepo hapa Rabaone TV au tuungane hapa Rabaone TV tuendelee kuzalisha au kutengeneza vitu mbalimbali vya viwandani.